Shukran kwanza ziende kwa Mungu Mwenyezi wa kutufikisha hapa, na shukran zote zimfikie yeye ambaye ametupa uhai kwa siku ya leo. Tunaonana tena katika kiganja cha mkono wako. Kizuri ni wewe kutufahamu sisi hapa na kunifahamu mimi na kufahamu jina la hii channel. Hii channel inaitwa Sifa Online TV ambayo itakuletea content zote ambazo unazihitaji mkononi mwako na utazipata kwa muda na wakati. Na mimi hapa naitwa Onsloje Machibya ama Wens Machibya, ambayo nitakuwa naongoza kipindi cha Sanaa and Spotlight ambacho kitakujia kila siku na kila wakati kufanya ufurahi na kuenjoy. Na leo basi niko na wasanii kutoka kipindi cha Sifa Art Group. Hawa ni wasanii ambao kikundi chao kiko Moshi Kilimanjaro, kinaitwa Sifa Arts Group. Kwa majina yao yote utayapata kupitia midomo yao. Vinywa vyao vitazungumza leo na wewe utaweza kuwatambua, aidha unakutana nao mjini, aidha unakutana nao mahali popote, aidha unakutana kwenye harakati za hapa na pale. Ulikuwa unajua wanajihusisha na kitu gani, basi leo utatambua ni kitu gani wanajihusisha nacho. Kwa upande wangu wa kushoto niko na binti na upande wangu wa kulia niko na bro. Wote wanafanya sanaa na sanaa yao ni comedy, nikimaanisha kwamba ni wachekeshaji. Naanza na upande wangu wa kushoto, kwa majina wanakuita nani?
Naitwa Nora Paul Mwene, official Mankawenge.
Mankawenge.
Yeah.
Okay. Na upande wangu wa kulia?
E bwana, mimi naitwa Riziki John Magembe aka Gembe Boy.
Gembe Boy.
Yeah.
Okay. Kwanza maana ya Gembe Boy ni nini?
Maana Gembe Boy ni mtu ambaye ni jembe la kazi.
Mpambanaji.
Ya mpambanaji.
Okay. Na upande wako maana ya Manka ni nini?
Eh.
Manka ni mtoto wa pili kuzaliwa wa kike.
Okay. Kwa hiyo wewe ni mtoto wa pili katika familia yenu.
Hapana, napenda tu kutumia Manka.
Unapenda kutumia Manka. Okay. Wewe sanaa umeanza muda gani? Mwaka gani?
2025.
2025. Okay. Na ulianza na uchekeshaji au kuna kitu kingine ulianza nacho?
Hapana, uchekeshaji tu.
Okay. Katika kikundi cha Sifa Arts Group mko saba, si ndio? Na wote saba jinsia ni wa kike wangapi na wa kiume wangapi?
Wa kike wawili, wa kiume watano.
Okay, so wa kiume ni wengi kuliko wa kike.
Yeah.
Okay. Kwa nini wa kiume ni wengi kuliko wa kike katika kikundi chenu?
Ni kutokana na kikundi chetu jinsi kilivyo.
Au inaonyesha kwamba wasanii wengi ni wa kiume kuliko wa kike katika tasnia ya kuchekesha?
Hapana, nahisi katika kitu ambacho tunachokifanya labda hawajapata nacho msukumo, labda waone kitu ambacho tunachokifanya, labda wanaweza wakapata msukumo pia na wenyewe wakasema wanataka kujiunga na kikundi chetu, ila tunawakaribisha pia.
Ndio. Okay, kwa sio saba tu basi, manake watu wote ambao wanafanya comedy wanataka kufanya sanaa pia wanakaribishwa.
Wanakaribishwa pia.
Okay. Na Sifa Arts Group manake mnafanya comedy peke yake au kuna vitu vingine mnafanya? Labda series?
Ya hata serious tunafanya, comedy tunafanya, pia mziki tunafanya pia.
Oh, kumbe kuna wasanii wa muziki pale.
Ndio wapo pia.
Okay. Kwa upande wako Manka, umesema umeanza 2025. Vipi upande wa familia yako wanakusapoti kuhusu kipaji chako?
Kwa wananisapoti, wananiambia pambana, penye nia pana njia.
Vipi njia umeshaiona?
Mpaka sasa hivi njia nimeshaiona.
Okay, tangia umeanza sanaa mafanikio gani ambayo umeshayapata mpaka sasa?
Bado.
Bado. Hilo naamini siku zijazo, kwa sababu siku hazigandi kwamba mafanikio utayaona. Okay. Upande wako Gembe Boy, wewe umetokea mkoa huu wa Kilimanjaro au umetokea mkoa tofauti?
Mimi kwa kabila langu mimi ni mtu wa Singida, lakini nimezaliwa Arusha, nimekulia Arusha.
Okay.
Moshi ni kwa wajomba na pia na makazi Moshi kwa sasa. Ya, na sanaa yangu naifanyia Moshi pia.
Okay.
Ya.
Okay. Mna project yoyote mpya ambayo itatoka hivi karibuni?
Ya, zipo nyingi sana. Siwezi nikasema moja, mbili wala tatu. Ila kazi zipo nyingi. Ni nawakaribisha tu mashabiki wetu watusupport.
Okay.
Ya.
Basi kama ulivyomsikia, project zipo nyingi. So ili kuziona hizo project ni wewe kukaa karibu na simu yako, ni wewe kukaa karibu na Sifa Arts Group, ni wewe kukaa karibu na Sifa Online TV uweze kuona project zao. Upande wako Manka, ni msanii gani ambaye alikuvutia mpaka ukaamua na wewe uingie katika sanaa ya uchekeshaji?
Kichwa kikubwa Maduma wa Arusha. Yeah, amenifanya nipende sana sana.
Okay. Inamaanisha kwamba ulishaishi Arusha, si ndio?
Yeah.
Okay. Katika utendaji wako wa kazi, nikimaanisha kwamba sanaa, kuigiza ama kuchekesha, kuna kazi nyingine ambayo unajihusisha nayo?
Kilimo.
Kilimo, ambacho ni kilimo cha nini?
Yeah. Cha mboga mboga.
Okay. Na katika kilimo cha mboga mboga kuna faida unaipata kubwa kuliko sanaa, ama sanaa unaona ina mtonyo mwingi sana kuliko kilimo?
Hapana. Yaani nafanya sanaa kwa sababu napenda, nafanya kilimo kwa sababu ya mahitaji.
Okay. Na upande wako?
Upande wangu mbali na sanaa mimi ni mfanyabiashara.
Okay.
Kwa walioko masokoni mimi wakiniona watajua kabisa kwamba huyu mtu ni mtu wa soko soko.
Okay. Uliingiaje kwenye sanaa?
Sanaa mimi naipenda sana kwa sababu ipo moyoni mwangu. Sijavutiwa na msanii mmoja ila mimi sanaa naipenda sana.
Changamoto gani unazipata katika sanaa?
Changamoto zipo nyingi sana. Kama hapo mwanzoni nilikuwa nina changamoto ya management. Yeah, yaani ndio iliyonisumbua na mimi sanaa nimeanza muda mrefu. Nimeanza sanaa 2015. Lakini mpaka sasa hivi nilikuwa sijapata management. Lakini namshukuru Mungu kwa sasa hivi nimepata management ambayo inaweza kunifikisha pale ndoto yangu ilipokuwa inatakiwa kufika. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
Okay. Okay. Na wewe upande wako? Changamoto gani ambazo
Kwa changamoto mimi hakuna.
ukifuatilia stori za wasanii wengi wa kike watakwambia kwamba changamoto tunayoipata ni ngumu sana kuielezea kwa sababu wanaona mwanaume ana nafasi kubwa sana ya kuperform kuliko mwanamke, si ndio? Kwamba kuna changamoto zile mwanamke anapitia kwamba ukitaka kuigiza lazima utembee labda na director, utembee na cameraman. Kwa upande wako vipi, ilishakukuta hiyo?
Hapana.
Okay. So unawaambia nini wasanii wa kike ambao wanataka kuwa nao katika ndoto yako ya kuigiza?
Kujiamini, kuomba sana, kujitoa, yaani kujitoa sana na ujue unachofanya ni nini.
Okay, maanake ajue anachokifanya ni nini. Ninachoamini kama hujui unachokifanya basi usifanye.
Usifanye.
Maana anatakiwa ajue kitu gani anataka kukipata, kitu gani anataka kufanya, si ndio? Unaamini sanaa ya filamu inaweza kuleta mabadiliko kwenye maisha yako?
Kubwa sana.
Unaamini vipi?
Yaani kwa sababu tunafanya sanaa, tunapenda, yaani tunaamini tutafika mbali sana. Yaani hivyo tu.
Okay. Kwa upande wako, umeshashirikiana na wasanii kadhaa wa mkoa wa Kilimanjaro tofauti na kwenye kundi lenu?
Na ya nimeshafanya sanaa ya mziki na msanii mmoja KG Mkogo. Basi kwa Kilimanjaro.
Okay. Kuna mtu yeyote katika familia yako ambaye alishia kufanya sanaa au alishafanya comedy, uchekeshaji nikimaanisha kama unavyofanya wewe, au music? Kwa nini ndio unafanya hadi muziki?
Ya wapo walikuwa wanafanya lakini hawakuweza kufika mbali kwa sababu narudi pale pale kwamba management ndio kila kitu.
Okay.
Mkono kuwa mfupi pia na hata fani yako hautaonekana.
Okay, Manka. Kwa upande wako Manka, katika familia yako kuna mtu yoyote ambaye alishafanya film ama sanaa yoyote ya kuchekesha au nini?
Hapana, ni mimi hapa tu peke yangu.
Wewe peke yako. Na unajihisi vipi?
Najisikia furaha tu kwa sababu ni kitu ipo ndani.
Okay. Basi ilikuwa ni heri sana na ilikuwa ni faraja sana kuwa na hawa wasanii wawili kutoka kikundi cha Sifa Arts Group. Ni furaha mimi kuwafahamu wao na furaha yangu mimi ni nyinyi kuwafahamu wao. Basi siku zote ukitaka kufanya kitu jitahidi kuwa serious na kitu unachokifanya, kama alivyosema Manka kwamba ukitaka kufanya kitu ongeza juhudi na utambue kitu gani unataka kufanya kwa faida ipi. Basi mimi kama mtangazaji wako wa Sanaa Spotlight, Wens Machibya, na kuambia kitu kizuri. Kila unapopita unapokutana na washikaji, waambie kwamba stori nzuri zote za kuhusu mkoa wa Kilimanjaro zipo katika Sanaa and Arts Group. Umenielewa? Na stori yoyote ambayo inahusu mkoa wetu, usihofu kabisa, ingia katika channel yetu ya YouTube kama Sifa Online TV, utakutana na mimi ambaye nitakupa dondoo zote za wasanii, watu wa mtaani, mpira, Na vitu vyote ambavyo naamini utaenjoy. Kuanzia next week utapata content mpya kutoka kwa wasanii wa Sifa Arts Group. Ilikuwa ni siku nzuri sana. Usiache kuambia wana kwamba vitu vizuri viko hapa. Usiache kusubscribe, like, share na comment. Share yako na comment yako itatufanya sisi tuwe juu zaidi. Kuna kitu chochote unataka kuongea?
Hapana, cha ziada tunawaambia tu washabiki wetu watusupport, tunawapenda sana, tunawaletea vitu ambavyo ni vizuri zaidi, vitu ambavyo ni bora, vinavyoelimisha pia na kufurahisha pia, kuletea mind fresh.
Na upande wako?
Sawa, tunahitaji support tu. Hivyo. Kuna vitu vizuri zaidi vinakuja.
Okay guys, I'm happy to see you here. Thank you so much and stay tuned. Hala.
Sifa Online TV, sauti ya jamii, jukwaa la kila mtu. Sifa Online TV, utapata habari, burudani na maarifa.